Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji, nanyi mnaotusikiliza kutoka kona zote za ulimwengu. Karibuni tena katika masaa haya mengine ya jioni katika somo jipya, somo zuri la 203 linalosema patakatifu na kutakaswa kwake. Hii ni sehemu ya 8. Pale tulipoishia juzi na jana tukaona kwa ufupi, leo tunaendelea patakatifu na kutakaswa kwake, sehemu ya 8. Karibuni nyote kutoka Kenya, kutoka Dar, kutoka Musoma na kila sehemu ambapo mnatufuatilia. Basi uko nami Mwinjilisti Kadebuye katika jioni ya leo, lakini pia uko naye Mchungaji Paulo. Tutakuwa nawe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwa hiyo nikukaribishe kwa namna ya pekee tu, usitoke kando ya kifaa chako ili tuweze kuendelea kujifunza namna ambavyo patakatifu panatakaswa na namna ambavyo tunaweza kusimama salama katika miisho hii ya ulimwengu. Basi bila kupoteza wakati, nimkaribishe Mchungaji Paulo awasalimie ndugu zetu, na baada ya hapo tutaomba, na baada ya ombi tutaendelea na masomo yetu. Karibu sana mchungaji.
Asante wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako. Tusamehe dhambi zetu zote na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuelewa ujumbe huu wa kilio kikuu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Kwa wale wanaofuatilia masomo yetu, somo la leo ni somo namba 8, ni sehemu ya 8, somo la 203, patakatifu na kutakaswa kwake, sehemu ya 8. Yafuatilie namba 1 mpaka 8, lakini ujue kwamba lengo langu mimi sio kwamba kuna patakatifu mbinguni panapohitaji kutakaswa na dhambi. Patakatifu panaposhughulikiwa tangu mwanadamu alipoanguka ni huu mwili wangu. Naomba unisomee fungu la maandiko Danieli 8:14.
Naam. Fungu la maandiko anasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Asante. Tuanze na utangulizi. Sio hofu ya adhabu au tumaini la thawabu ya milele vinavyowaongoza wafuasi wa Kristo kumfuata. Wanautazama upendo usio na kifani wa Mwokozi uliofunuliwa katika safari yake yote ya kukaa ugenini duniani, kutoka hori la ng'ombe la Bethlehemu hadi msalaba wa Kalvari, na kumuona kwake kunavutia.
Amina.
Kunalainisha na kuitiisha nafsi.
Amina.
Upendo huamka mioyoni mwa watazamaji, wanasikia sauti yake na wanamfuata. Kama vile mchungaji aendavyo mbele ya kondoo wake, yeye mwenyewe kwanza akikumbana na hatari za njia, vivyo hivyo Yesu na watu wake. Awatoapo nje kondoo wake mwenyewe huwatangulia. Njia ya kwenda mbinguni imewekwa wakifu na nyayo za Mwokozi. Njia inaweza kuwa na mwinuko mkali na mbaya, lakini Yesu amesafiri kupitia njia hiyo. Miguu yake imekandamiza miiba katili ili kufanya njia iwe rahisi zaidi kwetu. Kila mzigo tunaoitwa kuubeba, yeye mwenyewe ameubeba. Ingawa sasa amepaa hadi kwenye uwepo wa Mungu na anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu, Yesu hajapoteza hata moja ya asili yake ya huruma. Leo moyo huo huo mwororo na wenye huruma uko wazi kwa taabu zote za wanadamu. The Desire of Ages, ukurasa 480. Tunaendelea na somo letu sehemu ya 18, kutakaswa kwa neno.
Amina.
Nisomee Waefeso 5:26.
Anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kanisa kwa maji katika neno.
Ehe. Inafurahisha kwamba maneno patakatifu au hagioni G39 na takasa hagiazo G37 yote yametoka kwa neno lile lile la Kigiriki hagios G40. Hiyo ni nini? Ni Concordance.
Concordance.
Kwa kawaida hutafsiriwa kama takatifu. Patakatifu ni mahali patakatifu na mahali palipo safi. Kutakasa ni mchakato, sawa? Maandiko yanaonyesha kwamba kutakasa patakatifu mioyo ya watu inahusisha neno la Mungu.
Amina.
Tunapojifunza ukweli kutoka kwenye neno, tunaweza kuchagua kulitii na kupokea faida. Inajumuisha mchakato ambao unaweza kuonyeshwa kama hivi. Unasikia? Tunaanza hapo Yohana 17:17, watakase kwa neno, si ndio? Neno ambalo sasa na ukweli. Zaburi 119:11 kwamba nimelitia neno lako wapi?
Moyoni.
Moyoni. Petro wa kwanza 1:22 unafuata utii. Yohana 17:17 ni utakatifu. Kwa hiyo Matendo 5:32 Roho Mtakatifu au Holy Ghost analiongoza kanisa au mwili wako. Yohana 17:17 ndio uongozi unaotakiwa kuufuata. Na huo mzunguko unakuwa hivyo, kadri unavyojifunza neno ndivyo unavyozidi kutakaswa.
Amina.
Tusome Petro wa pili 3:18. Hebu nisomee hapo.
Anasema kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Ehe. Nisomee na Timotheo wa pili 3:16 na 17.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Asante. Kwanza tunajifunza ukweli hata kama ni kidogo kutoka kwenye neno, sawa? Nisomee Yohana 17:17.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Inaanza kuwa na athari mara moja, kisha tunakumbuka na kuhifadhi ukweli huo mioyoni mwetu na kuuthamini. Nisomee Zaburi 119 mstari wa 11.
Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Ehe. Ukweli huo tunapoufanya kuwa mwongozo wa maisha au mwanga wa njia yetu, Zaburi 119 105, una uwezo wa kumtakasa mtu huyo. Nisomee Petro wa kwanza 1:1-22.
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli.
Ehe. Tunapotii neno na kutakaswa hata kwa kiwango kidogo katika eneo moja la maisha, tunakuwa patakatifu zaidi.
Amina.
Nasikia jamani? Yaani palipotakaswa ili kupokea Roho Mtakatifu. Yohana 17:17 nisomee.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kisha kwa utii na matokeo ya utakaso Roho hutolewa kwa kipimo kikubwa zaidi. Somea Matendo ya Mitume 5:32.
Anasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Wote wamtiio anawapa Roho Roho Mtakatifu basi ana ushawishi mkubwa zaidi wa kumwongoza mwamini.
Mtakatifu.
Nisomee Yohana 16 mstari wa 13.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Ukweli zaidi kutoka kwenye neno unatolewa kwa fursa zaidi ya kukua katika maarifa, na hivyo mzunguko unajirudia tena na tena kuelekea lengo.
Naam.
Na lengo ni nini? Nisomee Timotheo wa pili 3:17.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Ehe. Aya iliyotangulia inabainisha maandiko kama ufunguo wa mchakato.
Naam.
Nisomee Timotheo wa pili 2:3-16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Ehe. Yesu mwenyewe alisisitiza hili. Nisomee Mathayo 4:4.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Jukumu la neno ni nini? Hapa kuna aya muhimu inayotoa kidokezo cha jinsi hii inavyofanya kazi. Nisomee hiyo aya hapo.
Anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makosa ya moyo na makusudi ya moyo.
makusudi ya moyo. Waebrania 4:12.
Amina.
Inamaanisha nini kutambua? Ufafanuzi, kubaini kwa kuona au njia nyingine fulani au kwa akili. Unaangalia, unatambua au fahamu. Unaweza ukapata hiyo katika www.dictionary.com. Nani anahitaji kutambua? Sio Mungu bali sisi. Tayari anajua mawazo na makusudi ya moyo. Ni sisi tunaohitaji kufahamu mawazo na nia zetu wenyewe, hasa kuhusiana na kile neno linasema. Anatusaidia kutambua kile kinachohitaji kutakaswa. Inatusaidia kuona uchafu. Utakaso na hofu. Kuna utakaso na Huu hapa ni mstari wa kuvutia unaounganisha mchakato wa utakaso ambao tuliutazama hapo juu na hofu ya Mungu.
hofu.
Nisomee Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza.
Anasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Ehe, au phobos. Kumcha phobos, kuna ile hofu sasa. Hofu sio ya kumwogopa Mungu, unaogopa kutenda dhambi.
Amina.
Hilo halizungumzii juu ya kukamilisha utakatifu huku tukiwa na hofu ya Mungu. Hiyo haitakuwa na maana. Kumcha Mungu katika aya hiyo ni kumcha yeye na kutambua uwepo wa Roho wake. Aya hapa chini inasema ikiwa mtu yuko katika hofu hawezi kukamilishwa, hawezi kutakaswa. Hofu hiyo lazima iwe maana nyingine ya hofu, yani kuogopa.
Naam.
Hebu nisomee hiyo aya.
Anasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu au phobos.
Phobos, ehe.
Kwa maana anasema, kwa maana hofu ina adhabu, na
mwenye
hofu hakukamilishwa katika pendo. Yohana wa kwanza 4:18.
Hivyo namba 1, tumetakaswa katika kumcha Mungu. Wakorintho wa pili 7:1.
Amina.
2, mwenye hofu hajakamilishwa. Yohana wa kwanza 4:18. Jambo la kufurahisha ni kwamba hofu katika hali zote mbili inatokana na neno lile lile la Kigiriki, yani phobos.
Concordance G5401 lenye fasiri hizi kutoka kwenye Biblia ya mtandaoni. Hofu, yani ogopa sana, hofu kuu ya kile kinacholeta hofu au heshima kwa mume wa mtu. Eti bwana ulishakutana kama ni mwanamke anakutana na mume wa mtu anajiongelesha ongelesha.
Hapana.
Inakuwepo hofu, sijui ni uchaji, yani kwamba natakiwa kukeep distance.
Yes.
Hofu inaweza kumaanisha ama heshima kwa au kuogopa, si ndio? Hofu, heshima kwamba hey, hivi ngoja niulize, sijui ile mke wako ngikuta anapita ambia gauni imekutoa, si atasema huyu mzee naye leo amechizi. Ni lazima ni habari gani binti, nzuri tu, shikamoo. Napita, siwezi kuanza kuongeza ongeza, sawa?
Naam.
Kuna heshima na kuogopa, na hilo lazima liamuliwe na muktadha. Huu ni mfano mzuri wa jinsi neno moja linaweza kuwa na maana nyingi na tofauti sana kulingana na jinsi linavyotumiwa. Ni dhahiri kwamba kuwa na hofu katika maana ya uchaji kwa Mungu ni muhimu kwa aina nyingine ya hofu, yaani kuwa na woga au kutupwa nje. Dhambi nyingi tunazoanguka ndani yake huchochewa na woga kwa namna fulani, yaani woga kwa mfano, yaani baada ya kusimama kwenye mstari naogopa kwamba watanidharau. Kwa mfano, namba moja, kuiba kwa kuogopa kutindikiwa, si ndio? Kwamba sasa nisipoiba kesho nitakosa kingine.
Naishiwa.
Namba mbili, kusema uongo kwa kuogopa aibu. Kwa mfano, baada ya kusema mimi ndio niliyeiba, mimi sijaiba, simedanganya, ili nisiaibike mbele ya watu. Namba tatu, kwa hukumu wengine kwa kuogopa kujiona kuwa hatufai. Namba nne, uzinzi kwa kuogopa kutopendwa, yani upweke, yani uzinzi. Unazini kwa sababu unaona uko mpweke. Haya, kuahirisha mambo kwa kuogopa kushindwa, yani unaona nitashindwa sasa nifanye nini?
Niache.
Niahirishe. Si nikwambia kwamba tuahirishe ndoa, sawa? Ukasema liwalo na liwe tunafunga hata kama ni kwa, yani hata bila chakula.
Amina.
Sasa unatakiwa mwanaume huwa anapigana anaenda mbele. Kisha sema hiki kitafanyika unakifanya hata kama resources hazipo.
Amina.
Kwa nini tunamwogopa Mungu? Katika ngazi ya ndani kabisa watu wengi humwogopa Mungu. Adhabu, mtindo wa kisheria umekita mizizi katika jamii yetu kiasi kwamba tunapokosea tunafikiri hata bila kujua Mungu atanipata kwa hilo. Kwamba hey, nimetenda hii dhambi, Mungu atafanya nini? Atanikomesha. Hakika mara nyingi hufikiriwa kwamba inampasa kuadhibu dhambi ili kuwa Mungu mwenye haki. Yaani nadhani kwamba kila dhambi ninayoitenda lazima nichape kiboko. Hata nikipindua kwenye gari ni kwa sababu niliiba maembe, si ndio wazo inakotupeleka? Lakini hiyo ndiyo maana ya Biblia ya haki. Tathmini yetu ya thamani yetu kwake inategemea utendaji wetu au ukosefu wake. Ndiyo, Mungu ananipenda ikiwa mimi ni mwema, jambo ambalo mimi sio kila wakati, na bila shaka yeye anajua kama nimekuwa mbaya au mzuri. Kwa mfano, Mungu ananipenda kwa sababu nimetenda leo mema, ni upendo wake kwangu.
Hapana. Amina.
Je, kweli tunafikiri bila kujua kwamba Mungu atanipata kwa hilo? Ungejuaje kama utafanya au la? Yaani ni chini ya fahamu. Dhamira yako ya akili ndogo huchakata ingizo zote zinazoingia ndani yake. Ikiwa fahamu yako ndogo imekuwa na maoni kwamba Mungu lazima aadhibu kwa njia fulani kwa kila dhambi, na sote tumekuwa na hiyo, si ndio? Mara nyingi, si ndio? Basi itaweka pamoja na hata kama hutafanya uhusiano kwa uangalifu, akili yako ya chini itakusababisha msongo wa mawazo. Yaani kuna akili ya hapa mbele, sawa? Conscious, si ndio? Akili ya fahamu, na ya huku nyuma au iliyofichika tunasema nini? Subconscious au akili ndogo. Yaani yenyewe haya yanapopiga hapa mbele, tungesema kwenye madhabahu inakuja huku inakuwa mazoea. Kwa hiyo Mungu ni katili, nimetenda hii dhambi lazima nitandike, si ndio? Lakini hatutaki kumwazia hivyo. Mungu yuko tayari kutusamehe. Na unajua wakati, ngoja nikwambie, mimi kuna wakati huwa natenda dhambi nasema leo bana, leo kweli nimefanya nimeyakoroga, hata kuomba tena nakasirika, hata kuomba leo Mungu siombi, hata kama ni kuniua uniue tu. Unanielewa?
Sawa.
Alafu naenda kufanya kazi nikijua kwamba mimi siku hiyo basi ndio yani ni wakulaaniwa, hata gari itanigonga saa yote kwa sababu nilifanya nini dhambi, lakini nimeogopa kuitubu, sawa?
Sasa kazi nayoenda kuifanya siku hiyo, cha ajabu, jana nilipojidai kwamba ni mtakatifu sikufanikiwa. Siku hiyo kama nilikuwa nauza vitu, kama ni wateja wanakuja wananipa hela nyingi, wanasema Mungu tu wa Mungu, songa mbele. Hebu niambie huo upendo wa Mungu. Yaani unajua hivi, pamoja na kutenda hii dhambi, Mungu kweli umenibariki hivi leo?
Mungu ni mwenye upendo sana.
Basi kama Petro anasema Yesu, ondoka kwangu mimi sifai. Lengo sio ondoka kwangu, njoo karibu pamoja. Mimi ni mdhambi sawa, lakini Mungu sogea karibu, mimi ndio rafiki yako. Mdhambi ndiye anayemhitaji nani? Mungu. Huko ni kuweka thamani yetu kwa Mungu juu ya utendaji wetu, lakini je, ndivyo Mungu anavyoamua thamani yetu? Siamini hivyo. Thamani ya Yesu kwa Baba yake inategemea uhusiano wake kama mwana wa Mungu. Tazama tabia ya Mungu na faharasa ya Injili au kamusi ya nini ya Injili kwa ufafanuzi wa maelezo ya Biblia ya hofu. Umesikia jamani? Upendo mkamilifu huondoa hofu.
Hofu. Amina.
Ifahamike wazi kwamba tunapozungumza juu ya upendo mkamilifu, sio zaidi ya sisi kuwa na upendo mkamilifu, bali ni sisi kujua na kuthamini upendo kamili wa Mungu kwetu. Hilo linapaswa kuwa dhahiri kama mstari katika Yohana wa kwanza 4:18 unavyosema, yaani upendo kamili hutupa hofu yetu, si ndio jamani? Katika hali ambayo hofu iko akilini, akili haiwezi kuwa na upendo mkamilifu, na kwa hiyo upendo kamili lazima uje ndani ya akili, yaani ufahamike na kukubalika kutoka kwenye chanzo cha nje ili kutoa hofu. Ni uthamini wa upendo kamili kutoka kwa chanzo cha nje ambao hata hualika upendo kamili ndani. Hiyo inaweza kuoneshwa kwa mchoro ufuatao. Mnasikia? Ovari huwakilisha nini? Mmeshaona huo mchoro. Akili, sawa? Uthibitisho, unasikia? Hii inawakilisha nini? Akili. Yaani uthibitisho wa manufaa ya mazoezi kwenye afya na labda hatari za kutazama televisheni kupita kiasi. Tunaangalia nini? Pembejeo za ndani na nje. Imani zetu huathiriwa na kile tunachofikiri. Kando na ingizo kupitia hisia zetu, wazo linaweza kutoka kwenye ufahamu wetu wenyewe, yani conscious. Ikiwa utachagua kukaa kwa uangalifu kwenye wazo, litaimarishwa katika ufahamu wako na kuathiri imani yako. Ndiyo inaingia kwenye subconscious. Ndiyo maana uthibitisho chanya hufanya kazi. Tunasikia jamani? Upendo mkamilifu huondoa nini?
Hofu.
Hofu. Tunaanza na upendo nini? Kamili, sawa? Upendo kamili na hofu kwenye nini? Katika maisha yako. Namba 1, hali ya awali ya akili. Namba 2, ufahamu wa upendo kamili. Namba 3, inakubali au inakaribisha upendo kamili ndani. Namba 4, upendo kamili hufukuza hofu nje. Yaani hofu inabidi ifanye nini? Yaani upendo kamili ukisha kuja, hofu inafanya nini?
Naona.
Akili kwa kutazama hupata hali ya upendo kamili bila woga. Mnasikia jamani?
Amina.
Kadri tunavyojifunza neno la Mungu, Mungu anavyojidhihirisha kwetu, ndipo hofu inaondoka. Yaani hata kifo hukiogopi, sawa?
Ni kweli.
Yesu alisema, sawa? Nisomee Yohana 17 mstari wa 3 hadi wa 4.
Anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Kazi ya Yesu ya kufunua tabia ya Baba yake, hasa kafara yake kwa ajili yetu, itatuvuta kwake, sawa? Nisomee Yohana 12:32.
Anasema, na mimi nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu.
Anaendelea na kazi hiyo maishani mwetu akituma neno lake pamoja na maelezo yake ya maisha yake na kafara ya kifo chake kwetu ili kututakasa. Na kwa kutazama, by beholding we are changed. Kwa kutazama tunafanya nini?
Tunabadilishwa.
Tunabadilishwa. Nisomee Wafilipi 1 mstari wa 6.
Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Na wala tusilaumiane katika hii shule ya Yesu. Wengine wako hapa, wengine wako hapa, wengine hapa, wengine wako university. Sawa jamani? Aliyeko university asije akamshauri akamdharau aliyeko kindergarten. Kwa sababu gani?
Hivi ngoja nikuulize, wewe si umeanza kusoma Biblia eh? Umeshafikisha miaka 30 bado, sawa?
Bado.
Haya, mimi nimecheza na hii Biblia zaidi ya miaka 30.
Amina.
Ndio maana nawaambia kwamba mimi bwana namjua Mungu.
Amina.
Hata kama sijamuona uso kwa uso, lakini najua matendo yake yakoje. Nisomee Waebrania 10 mstari wa 14.
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Hao wanaotakaswa. Utakaso unaendea taratibu taratibu, sidhani utafikia kiwango cha juu mpaka kadri unavyosoma mambo mengi na kupata experience nyingi ndivyo utakavyozidi kutakaswa. Kumbuka dhambi ipo maishani mwetu katika viwango Vitatu.
vitatu.
Kwanza, mtazamo wa dhambi, si ndio?
Naam.
Namba 2, mwili wa dhambi. Hakuna mtu atakayetakaswa na neno ikiwa hawajatakaswa katika mtazamo. Mbili, hawakubali kwamba neno ni la Mungu.
Naam.
Namba 3, matendo ya dhambi. Ikiwa mwili, akili, imani na kadhalika yatatakaswa, matendo hayo yatashughulikiwa. Tuko pamoja jamani?
Naam.
Kwa hiyo neno lake kwanza hutakasa kwa kutufunulia tabia yake ya upendo na hivyo kubadilisha mtazamo wetu wa dhambi. Kisha tunapoitikia kwa uthamini, upendo huanza kukua ndani yetu. Yaani Mungu niliyemjua nikiwa Katoliki ni tofauti na Mungu ambaye nimekuja kumjua baadaye. Zamani niamini kwamba Mungu anachoma watu moto. Lakini bwana, nimekuambia kwamba siku ambayo umefanya dhambi unasema mimi bwana nimelaaniwa leo. Hata sala Mungu sipigi, siombi sala yoyote kwa sababu kwanza unajichukia. Unadhani kwamba atakuangushia jiwe saa hiyo hiyo. Unashangaa ulikuwa unaenda kudai deni kwa mtu, angalau ule tu kichwa kitulie. Yule mtu ni jeuri, huwa hakulipi, siku hiyo anakulipa, anakuongeza na zingine. Nani? We, imekuwaje amekuwa hivyo? Mungu kupitia kwa huyu amemgusa akamlainisha ili akuonyeshe upendo wa Mungu. Mungu pale tunapokuwa tumetanga mbali ndipo anapojidhihirisha. Anasema kisha neno linaweza kuanza mabadiliko katika mwili wetu wa dhambi, yaani akili au patakatifu, na tunapofahamu upendo wake mkuu kwetu. Na mwisho, matendo ya dhambi kwa kawaida yatapungua mara kwa mara kama matokeo ya mabadiliko ya tabia na mifumo ya mawazo katika akili zetu. Kwa kweli tunahitaji kusema machache kuhusu kushughulika na dhambi maalum katika maisha yetu. Sehemu inayofuata hata hivyo itatoa msaada katika eneo hilo. Sawa jamani? Twende sehemu ya ngapi? Ya 19.
Amina.
Kusafisha nini? Uchafu, si ndio? Uchafu ulioko ndani mwetu. Uchafu sio chakula unachokula na kwenda kujisaidia, sio? Wala sio mkojo. Uchafu katika haya mawazo haya, hasa subconscious na nini? Conscious. Conscious hatuwezi kuilaumu sana kwa sababu yenyewe inapokea tu, lakini huko panapotunzwa, si ndio? Hebu niambie, wana wezi walipotubu dhambi, si tungesema ni conscious? Inarundikwa kwenye madhabahu, si ndio?
Naam.
Mpaka ina accumulate hivi, si ni unajisi umekuwepo?
Kabisa.
Unahitaji kutakaswa. Anasema kumbuka viwango vitatu vya dhambi, yaani mtazamo wa dhambi, mwili wa dhambi na matendo ya Dhambi.
dhambi.
Mfululizo huu juu ya kutakasa patakatifu umesisitiza jambo ambalo tunahitaji kwanza kushughulika na mtazamo wa dhambi, sehemu ya 8. Mara tu tunapofikia hatua ya kumwamini Mungu kweli kwa kufahamu tabia yake, ndipo tunaweza kuanza kubadili mazoea na mitazamo yetu, kutakasa mwili wa dhambi na kufanya mabadiliko katika kufikiri kwetu, yaani kile kilicho ndani ya mioyo yetu. Ni hapo tu ndipo tunapata kunena mema. Yaani mkiwa wabaya, eti mkiwa wabaya mtanena mema? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mathayo 12 mstari wa 34. Na hiyo inaweza bila shaka kujumuisha lugha ya mwili, yani toni ya sauti na kadhalika. Bwana, polisi kwa mfano RPC, sauti yake huwa ni ya namna gani?
Ni ukali.
Ukali. Hebu ni ukikutana na RPC akiwa na nyumbani anatumia lugha ya komandi?
Hapana.
Akienda kwa mke wake, mke wangu nakupenda.
Hamna.
Lazima atumie lugha ya nini?
Ya upendo.
Ya upendo. Toni ya sauti inafanya nini?
Inaposhuka.
Toni maana yake unakuwa muungwana. Lugha ya kistaarabu, sio lugha ya kuamrisha amrisha. Hii inaakisi msemo huo wa zamani, sawa?
Takataka ndani, takataka, unajua maana ya takataka nje, takataka ndani. Anavyoongea ndivyo alivyo wapi huko ndani. Kutana na mtu akakutukana, unajua he, huyu huko huko ndani yuko vibaya, sawa? Si unakumbuka ile jana? Hebu ulipata picha gani? Hata huko ndani ni kuchafu.
Naam.
Ya, takataka nje, takataka ndani, takataka ukiona mtu anatukana na huko ndani ni mchafu.
Naam.
Ikiwa yanatoka moyoni hadi kituo cha hotuba siyo sahihi, maneno yatalingana. Nasikia jamani? Jambo kuu kama kawaida ni kubadilisha moyo. Kwa hiyo usizingatie sana kuboresha maneno yako, eti anaboresha maneno kuwa mstaarabu. Huyo yuko hivyo. Lenga kwenye chanzo na maneno yatafugwa kwa njia isiyo ya moja kwa moja, lakini kwa ufanisi. Yaani ukishasafisha moyo wako, yule mtu aliyekuwa anapigana kutukana matusi, matusi yanatoka wapi?
Moyoni.
Yanakoma sasa. Amekutana na nani? Na Yesu. Kuna mistari mingi inayosema mambo kama kujitakasa, si ndio? Somea Ayubu 11:14.
Anasema ikiwa una uovu mkononi mwako, uweke mbali nawe, wala usikubali upuzi kukaa hemani mwako.
Unaona hapo?
Naam.
Haya, Isaya 1:16 anasemaje?
Anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya.
Wakorintho wa pili 7:1.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Na Yakobo 4:8 anasemaje?
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Na kuna aya zinazozungumza juu ya vitu maalum tunavyohitaji kutakaswa navyo. Petro wa kwanza 2:1 anasemaje? Soma hapo.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote.
Waefeso 4:25 anasemaje?
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake.
Haya. Je, unatakasaje dhambi? Nasikia? Leo nimeiba tu shilingi 10,000 kutoka kwa Jafari. Je, ninawezaje kuitakasa dhambi hiyo? Je, unaweza kutakasa dhambi? Kuna mwanadamu anaweza kutakasa dhambi?
Hapana.
Dhambi na makosa ya jinai ni vitu viwili tofauti, si ndio? Jinai inashughulikiwa na serikali, dhambi inashughulikiwa na nani? Na Mungu, maana Mungu ndiye anaweza kuona kilichoko moyoni.
Naam.
Kimantiki hatuwezi kutakasa matendo ya mtu binafsi ya dhambi. Dhambi ni tukio ambalo limetokea huko nyuma. Tunaweza kufanya marekebisho katika baadhi ya matukio, lakini hatuwezi kubadilisha ukweli kwamba kitendo cha dhambi kilitokea. Hatuwezi kusafiri kwa wakati na kupitia jaribu lile lile tena linaloongoza kwenye dhambi ya zamani kulipinga kwa uthabiti zaidi. Kwa hiyo, kwa dhahiri ni juu ya kufanya mabadiliko ili kupunguza au kuondoa mwelekeo wa kutenda dhambi na hivyo matendo ya dhambi yajayo. Hebu tuwe wazi juu ya mchakato huu. Kwanza kabisa, utakaso lazima uanzie mahali ambapo tatizo liko, yaani dhana yetu ya tabia ya Mungu. Zima bomba la habari zisizo sahihi kumhusu. Nasikia sehemu ya 15. Zima bomba la habari zisizo nini? Yaani Mungu huyu katili, zima, ili uweze kuthamini jinsi yeye alivyo. Hiyo itaongoza kwenye mabadiliko kamili katika mtazamo wako na uhusiano wako na Mungu, yaani toba, na msukumo wa kuchukua hatua zinazofuata.
Amina.
Pili, akili lazima ifanywe upya kiuhalisia, ambayo itapunguza sana nguvu ya majaribu. Kutakasa huko kunahusisha kuweka upya waya, sawa? Na nilisema wiring, si ndio? Ili kushughulikia orodha ya kasoro katika njia zetu za kufikiri zilizoorodheshwa katika sehemu ya 16 na kuorodheshwa hapa. Nasikia?
Hebu njia mbaya za kufikiri, hebu nisomee hapo zote.
Naam, kuna hasira, uchungu, mtazamo wa kukosoa, hofu, ulafi, hatia, chuki, ukosefu wa kujidhibiti, uvivu, kupenda ulimwengu, kujiona na thamani ndogo, majuto, kuudhika, ubinafsi, aibu, mawazo yasiyodhibitiwa.
Hebu fikiria mandhari ambapo una njaa ya kufa, si ndio? Karibu kwenye hatari ya kifo.
No.
Eh? Wewe ulishawahi kukamatwa na njaa bwana ya uhakika?
Hapana.
Unapata chakula na unakaribia kukila wakati mgeni anapokinyakua mkononi mwako, si ndio? Mtaa ukila mgeni anakuja na kigrabu anakunyang'anya. Mtu aliye na moyo ambao haujafanywa upya, anayefanya kazi katika hali ya kawaida ya mimi kwanza, me first, ubinafsi, sawa? Hana nafasi ya kupinga jaribu ikiwa inawezekana atakinyakua kutoka kwake. Yani unaninyang'anyaje, si ndio? Ila mimi ukininyang'anya naangalia kwanza, mpaka kwanza nifikirie mara mbili. Hatuwezi kuzuia dhambi kwa ufanisi bila kushughulika na jinsi ubongo wetu ulivyounganishwa, na hiyo inaweza tu kubadilishwa kwanza kwa kunyoosha uelewa wetu na mtazamo wetu kwa Mungu. Akili za watu wengine zinaweza kuunganishwa kwa kipaumbele cha juu ili kuonekana na wengine kufanya haki. Msukumo huo unaweza kuwapa uwezo mkubwa zaidi wa kuepuka kudhihirisha tamaa zao za dhambi kuwa matendo ya dhambi. Wanazizuia zaidi. Katika mfano juu ya ukurasa huu, wana sinki kubwa zaidi, sawa? Unajua sinki kubwa linazidi kujaza maji tu machafu, lakini hiyo inaweza tu kufanya mengi ikiwa bomba bado inafanya kazi. Na katika hali hiyo moyo bado haujatakaswa. Matamanio ya moyo, yani mawazo na nia ya moyo, kulingana na Ibrania 4:12, ambayo hayajatekelezwa bado yanafanyiza dhambi kulingana na Mathayo 5:28, na yana athari mbaya kwa mtu huyo. Kwa hivyo kufahamu kwamba hatuwezi tu kuacha kutenda dhambi bila badiliko linalofaa la moyo na kudhani tuna uthamini wa tabia ya kweli ya Mungu na upendo wake kwetu, je, ni baadhi ya hatua ambazo tunaweza kuchukua ili kupunguza kabisa matendo ya dhambi katika maisha yetu? Na hebu tukubali kwamba hatuna uthamini wa kweli wa tabia ya Mungu. Tunaweza kuwa tumekubali kiakili ukweli kwamba, unasikia, Mungu yeye binafsi halipizi kisasi juu ya adui zetu, kwamba yeye ni mwenye rehema siku zote na anasamehe dhambi zetu zote na kadhalika. Eti bana, ukiona adui yako ameanguka chini unasema akome kabisa. Eh?
Hapana.
Naomba yani kuna watu wengine ukiona adui yako ameanguka unasema akome kabisa. Eh? Angalau Mungu naye ngoja ni kwa unaona hiki kikundi cha nani hii kile cha kule nani hii cha kule Mbeya kile kikosi kazi. Ile roho ya kuomba kwa mfano wanasiasa kwamba wakome kabisa lingewapata baya, ile huwa naona ni roho ya shetani. Adui yako umuombee afanikiwe, sawa jamani? Usije ukamwombea eti akome kabisa. Eh? Yaani wao, nilikuwa naangalia jana kwenye mtandao, nisikilize kwa makini, sawa? Nilikuwa naangalia jana kwenye, maana mimi ni mpenzi wa kuangalia mitandao. Eti kutenguliwa kwa huyu naibu waziri wa katiba, sawa? Huyu wa wapi, wa Babati. Tayari mtoto ambarikiwa anasemaje? Anampongeza rais. Yaani yeye anafurahi moja akichapwa fimbo, anasema likome kabisa. Hiyo sio dini ya Yesu. Unasikia bana? Kadebuye, hiyo sio dini ya nini?
Ya Yesu.
Hata rafiki yako akianguka chini, yaani ulie kabisa umuombee. Ombea adui yako afanye nini? Ikiwezekana afanikiwe. Na wewe Mungu ana chako alichokupangia. Anasema lakini tunazungumza juu ya Mungu asiye na kikomo ambaye ana wema usio na kikomo. Unanielewa bwana Kadebuye?
Tuko pamoja.
Naposema we have nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us in his teaching in our past history. Mungu ana akiba yako aliyokuwekea.
Hata mtu akikunyanyasa akakufanyia kitu, ndio maana nasema katika agano la milele, sawa, ukipigwa shavu la kushoto mpe na la nini?
Na la kulia.
Kwa nini? Mungu anajua atakapokupeleka. Tutakuwa tukimwelewa na kumthamini kikamilifu zaidi. Lakini hata sasa mtazamo wetu na uthamini wetu kwake na tabia yake unavyobadilika, tutakuwa na uwezo bora wa kutakasa akili zetu kadri tunavyokutana naye, kwamba hivi kumbe jana nitenda dhambi nikategemea niangushie nini jiwe la kilo 100 linimalize, lakini baada yake amenipa gari, sieti ni halali bwana Gadebuye.
Naam.
Ukisha tenda dhambi na ukakataa kuitubu, umeshinda hata kupiga magoti na sasa Mungu aishie zake huko mbinguni na mimi hapa duniani. Sasa kipenda niue. Kila saa unasubiri uangukiwe na jiwe, si ndio? Kwa sababu umetenda dhambi. Mungu baada ya kukuangushia jiwe anafanya nini?
Anakupa gari.
Unakutana na mtu tu from nowhere anaamua kukupa gari au anakupiga tafu ya 500,000 na wewe hizi naenda kafurahi. Hebu niambie huyo Mungu ni wa namna gani?
Ni Mungu wa upendo sana.
Yaani Mungu hata tunapotenda dhambi ndipo upendo wake kwetu unaongezeka. Mimi nakwambia atakapokuja kwenye agano la milele ndio maana nakwambia utajichukia kutenda nini? Dhambi. Kwa hiyo tukiwa na mtazamo wa dhambi uliotunzwa, tunaweza kuchukua hatua gani ili kusafisha na kufanya upya akili yetu? Yaani tunachohitaji kujua kwamba Mungu ni upendo. Hata anapodondoka bado ananihurumia. Eh bwana, wewe si hujapata mtoto? Ukiwa na mtoto akifanya makosa, akaiba nyama sijui jikoni, akavunja, unamuua?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Tutakuja huko tutaelewa sawa? Anasema kwamba vitendo chanya vya jumla. Kwanza tutaangalia baadhi ya matendo chanya kwa ujumla na kisha baadhi ya hatua mahususi tunazoweza kuchukua ili kukabiliana na hasi katika maisha yetu. Yaani katika maisha yetu kuna matendo chanya na matendo hasi ambayo yanaathiri nini? Tabia yetu. Epuka vishawishi, si ndio? Matendo ya dhambi mara nyingi hutanguliwa na kukubali majaribu. Hivyo hatua moja ya wazi ya kupigana na dhambi ni kuepuka hali zenye majaribu. Sawa jamani? Hebu nisomee hiyo nukuu hapo.
Anasema, kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu, mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Mtakuwa kwangu,
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Hiyo ni Wakorinto wa pili 6:17 hadi 18, lakini pia na Korinto wa pili hiyo hiyo sura ya 7 fungu la kwanza.
Haya. Kugusa kitu najisi inaonekana kuwa tatizo. Je, tunashughulika na nini? Je, ni kugusa tu kimwili? Huanza na jaribu ambalo haliwezi kuepukika daima, na kisha kwa kuchagua linaweza kuwa tamaa ya dhambi na hatimaye tendo la kimwili. Nisomee Yakobo 1:13 hadi 15.
Anasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Ninajaribiwa na Mungu.
Maana Mungu hawezi kujaribiwa na waovu.
Na maovu.
Na maovu. Hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Asante. Kwa mfano, sawa? Nisikilize kwa makini. Nisomee Yoshua 7:21 kama nilivyoiweka pale.
Anasema, Mimi, yani Akani, nilipoona sio dhambi.
Mimi Kwa hiyo alipoona sio dhambi, si ndio? Mimi Akani nilipoona hiyo kwa kuona kwani nimeshakuwa dhambi?
Hapana.
Endelea.
Katika nyara, anasema katika nyara joho zuri ya Babeli. Na shekeli 200 za fedha. Na kabari ya dhahabu.
Uzani wake shekeli 50.
Basi nalivitamani.
Basi nalivitamani.
Kwa hiyo kuna dhambi katika akili hata kabla ya hatua ya kuchukua, si ndio?
Kuchukua. Naam.
Hey, endelea hapo.
Anasema nikavitwaa.
Tendo la nje la mwili, si ndio? Kwa hiyo dhambi imefanyika, si ndio?
Naam.
Kuangalia, kutamani, kutenda, si ndio? Endelea hapo.
Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake.
Inaleta maana kulinda hisia kutoka kwenye mambo ambayo yanakujaribu kufanya dhambi, lakini zaidi ya hayo tunahitaji kuwa na nia tofauti ndani ya mioyo yetu. Nisomee Wakolosai 3:2.
Anasema yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Yafikirini yaliyo sio mpango wa kuendesha magari hapa chini, si ndio?
Juu.
Na kujenga manyumba. Epuka mivuto hasi.
Naam.
Zaidi ya majaribu dhahiri, kunaweza kuwa na mivuto mibaya karibu nasi ambayo hata hatujui. Vitu kama vile muziki na picha, si ndio? Hasa husajiliwa katika akili zetu ndogo, si ndio? Akili ya nje inaona, akili ya fahamu inaona, akili ya chini au subconscious inahifadhi, inasajili hapo, na vinaweza kuwa na athari hata baadaye. Kuna roho ambayo huja na vitu vya dhambi ambayo humpa shetani nafasi zaidi ya kutujaribu. Bana, hizi simu unaangalia picha ya nini? Pornography. Unakaa hapo nusu saa. Kinachotokea ni kutoka hapo na kwenda kubaka, si ndio? Uwepo wa fasihi na vitu vinavyohusishwa na upagani, kwa mfano uchawi, kutisha, pornografia na aina zingine zinakaribisha ushawishi. Yale mangumi ngumi wanapigana, sijui mabouncer hapo. Unakaa kuiangalia na wewe, si utaanza litoto lako zitaanza kufanya hivyo hivyo.
Kabisa.
Ukiona yale matoto ya ambao wazazi hawana malezi maalum, wanawapa, yani eti wanamnunulia nini? Toi ya bastora, si ndio? Umeshaona hiyo?
Naam.
Toi ya bastora na michezo hiyo ya kishetani shetani, na litoto litaendelea kuwa hivyo hivyo mpaka mwisho linaanza kunyonga watu. Kuna sababu kwa nini amri ya pili inatuambia tusifanye sanamu za kuchonga.
Naam.
Tunaweza na tunapaswa kufahamu mambo haya na kuchukua hatua kadri tuwezavyo ili kuondoa mambo hayo katika mazingira yetu. Ninaposikia kwenye redio yetu ya CBC, sawa? Onyo, hadithi ifuatayo ina maelezo ambayo yanaweza kuwa ya kuhatarisha. Pokuwa kwa vipi wanaandika nini? PG. Unajua maana ya PG? Parental guidance. Eti kama una mtoto mwambie asifanye, ujue hiyo ni nini? Ni hatari. Nilipokuwa Norway kila siku, sijui siku zimekuwaje, kila siku unaweza ukawa umekaa kwenye television ikatokea kama mazingombo tu, wakapitisha nini? Pornografia, yani watu wakiwa na zini hapo, na eti baba na mama mko mnaangalia hivyo. Nikasema hili taifa limeenda mbali. Yani unaposikia PG, parental guidance, mwelekeo wangu ni kuzima, si ndio? Yani kuna nikiwa hata na watoto, hiyo programu hapana. Kwa mfano watoto wangu nikuja kumjua Kanumba siku alipokufa. Kwa nini siku, yani television iko lakini nikuja kumjua Kanumba siku niliyofanya nini?
Aliyokufa.
Aliyokufa. Kwa nini? Wanajua baba hiyo michezo hapana, wanaenda wanajiiba, yani nikiwa sipo, lakini nikiwepo wanaona nitawaambia hapana. Kando na kuwa vyanzo vinavyowezekana vya vishawishi, mambo kama vile habari za televisheni za usiku zinaweza kuchangia huzuni. Siku hizi hakuna habari njema nyingi. Kwa mfano, umeshasikia hizi kitchen party zinazofanyika makanisa yetu wa Sabato, sijui wa Baptist, wanaenda kufanya sherehe nini usiku. Yani wamefunga ndoa mchana, lakini eti sherehe inafanyika kuanzia saa ngapi? Saa 2 za usiku. Kwa nini usiku? Haya, ili shetani aweze kufanya kazi. Nisomee Mithali 4:23, hii inatumia Amplified Bible.
Anasema linda na ulinde moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi zote za uzima.
Yani kama ni macho yako utazame mambo mazuri yatokayo katika sheria Miguu yako kimbia kutenda mema tu.
ya Mungu.
Kila kitu chako kifanye kazi iliyotakasika.
Amina.
Mapicha picha mengine, maongezi mengine, makundi mengine ni ya kukuharibu tu. Maombi na ahadi.
Kama wengi wanavyojua, Biblia imejaa ahadi za kutusaidia kukabiliana na dhambi maishani mwetu. Moja inayojulikana zaidi ni, nisomee hiyo nani, huyo Paulo anatuambia nini hapo katika Wakorinto wa kwanza 10:13.
Anasema Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Ehe. Msaada upo katika ahadi, lakini lazima zidaiwe katika maombi ili ziwe na manufaa kama inavyopendekezwa na haya kama vile. Hebu nisomee hiyo Mathayo 7 mstari wa 8.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ehe. Mapokezi yanatoka kwa Mungu kwa kujibu maombi yetu. Kuna vidokezo ambavyo hatuwezi kuomba mara moja tu, lakini kwamba kunapaswa kuwa na kufanywa upya kila siku. Somea Mathayo 6 mstari wa 11.
Anasema utupe leo riziki yetu ya kila siku.
Ehe. Maandiko hufanya uhusiano wa moja kwa moja kati ya ahadi na matokeo ya mwisho yanayoweza kupatikana kupitia hayo. Nisomee Petro wa pili 1:4.
Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Haya, baada ya kuepuka uchafu, hakika inaonekana kama utakaso fulani umetokea. Shukrani, we bana, unajua kushukuru kila kitu, ujifunze kusema nini? Asante. Nyingi hata ya vyanzo vya kiulimwengu huhamasisha matokeo chanya ya kutoa shukrani. Tabia rahisi ya kuandika, nasikia mambo matatu kila siku ambayo unashukuru na kutoa shukurani kwa wengine ina matokeo mengi mazuri. Sawa? Baadhi ya faida za kutoa nini? Shukurani. Hebu nitajie namba 1.
Namba 1, hupunguza viwango vya mfadhaiko na unyogovu.
Unyogovu sawa. Depression sawa?
Naam.
Au huzuni. Ha? Namba 2.
Anasema hupunguza dalili za kimwili.
Namba 3.
Anasema inaboresha usingizi.
Ehe, kama unasema asante inaboresha nini?
Usingizi.
Namba 4.
Huimarisha mfumo wa kinga.
Namba 5.
Hupunguza kuumwa na maumivu.
Namba 6.
Hupunguza shinikizo la damu.
Namba 7.
Huboresha hisia na kujiridhisha.
Haya, wewe bana, ngoja nikuulize swali. Jana ulimshukuru nini Mungu?
Jana kwa ulinzi tu na baraka alizotupatia.
Haya. Ehe, mke wako anapokupa chakula unasema hata asante au unasema ni kwa sababu nilimoa?
No. Nasema asante maana amekiandaa.
Kwa hiyo jifunze kusema nini? Asante kwa chakula, asante kila kitu, sema nini?
Asante. Asante.
Ehe. Kwa hiyo hesabu baraka zako, count your blessings, ndio? Fahamu chanzo cha mambo mazuri katika maisha yako na toa shukrani zako kwa Mungu.
Amina, amina.
Sawa? Anasema tunapoonesha shukrani na kupokea sawa, ubongo wetu hutoa dopamine na serotini, vipeperushi viwili muhimu vya nyuro vinavyowajibika kwa hisia zetu na hutufanya tujisikie vizuri. Zinaboresha hisia zetu mara moja na kutufanya tuhisi furaha kutoka ndani.
Amina.
Hiyo ni positivepsychology.com. Nisomee Zaburi 92 mstari wa kwanza.
Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuimbia, anasema kuliimbia jina lako, e uliye juu.
Tumaini. Ahadi za maandiko ni chanzo kizuri cha tumaini tunapohitaji. Nisomee hiyo hapo.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, yaani wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Korinto wa kwanza 2:9.
Na Korinto wa pili 4:17.
Maana dhiki yenu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu anasema yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Yatufanyia. Kuna nyakati bora zaidi zinakuja. Ninakumbuka msemo, mbingu itakuwa nafuu kiasi cha kutosha.
Amina.
Hata hivyo itakuwa kwa milele. Zaburi 16:11 nisomee.
Anasema utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna neema ya milele, mna mema ya milele.
Mna mema. Aya hizi zinaonyesha umuhimu wa matumaini.
Amina.
Warumi 5:2 nisomee.
Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Na Warumi 8:24.
Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho?
Na Warumi 15 mstari wa 4.
Anasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Kwa hiyo chanzo cha matumaini neno la Mungu.
Amina.
Ni vizuri kila wakati kufanya mazoezi ya kuwa na matumaini.
Amina.
Angalia upande unaong'aa, angalia glasi ikiwa nusu imejaa na kadhalika. Tukiangusha chini mawazo.
Amina.
Mawazo inaonekana kama yanaweza kuwa shida. Nasikia jamani? Sayansi imefunua kwamba ingawa tunaweza kuepuka tabia zisizofaa, yani kuchukua kitu, kucheza kamari, kununua vitu, ikiwa tunajihusisha na tabia katika mawazo yetu, mizunguko ya neva inawaka kama wakati tabia halisi inafanywa. Timothy Jennings, April 30, 2020, A Scriptural Healing Plan for Overcoming Addiction. Wakorinto wa pili 10:4-5 nisomee.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Tukiangusha Haya, Zaburi 140 mstari wa 2.
Bwana anasema wanaowazia maovu mioyoni mwao hukusanywa pamoja kwa vita daima.
Ehe, wanaowazia manini? Yani wewe kama unawazia maovu, yani kila siku ni kukusanywa kwa nini?
Maovu kwa vita.
Ehe. Kutupilia chini mawazo haimaanishi kutotumia ustadi uliopewa na Mungu. Mawazo yetu ni kazi muhimu, lakini yanahitaji tu kutumiwa kwa usahihi. Epuka mawazo.
Naam.
Kando na hisia zetu tano, akili yetu ya chini ya fahamu huathiriwa na kile tunachofikiri. Inakubali pembejeo zote bila ubaguzi.
Naam.
Najua si unakuta hapa juu ni akili ya nini? Ya ufahamu au conscious mind. Na huku chini ni akili ya chini, sawa? Mawazo yetu ya ufahamu haya. Hii milango mitano ya fahamu ambayo namba 1 ni nini?
Kuona, kusikia, kunusa, kuonja, kugusa.
Namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 huwa yanafanya nini? Yanalisha fahamu endelevu. Na fahamu endelevu ni nini? Hii subconscious mind. Conscious mind yenyewe inapokea tu. Kama ukikidharau huendei tena kufanya nini? Hakihifadhiwi. Lakini kama unakiendekeza kinahifadhiwa. Na kubadilisha mazoea sio kazi rahisi.
Naam.
Njia nzuri ya kupunguza mawazo hasi ni kulemea na mawazo chanya. Yaani unakuwa na mawazo nini? Chanya.
Chanya.
Nisomee Wafilipi 4:8.
Anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, Yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Tafakari juu ya upendo wa Mungu. Sawa. Utafiti katika chuo kikuu cha Pennsylvania uliofanywa na Dr. Newberg na wenzake ulionyesha kwamba watu wenye umri wa miaka kati ya 60 hadi 65 ambao walitafakari juu ya Mungu wa upendo kwa dakika 12 tu kwa siku 30 walipata ukuaji, nasikia, unaopimika katika ACC, yani anterior cingulate cortex ya bongo zao kama inavyopimwa na skana za MRI, yani magnetic resonance instrument. Hii ilihusiana moja kwa moja na kupunguzwa kwa kiwango cha mapigo ya moyo, shinikizo la damu na viwango vya homoni za mkazo na ongezeko la asilimia 30 la upimaji wa kumbukumbu. Hii inaonyesha utulivu wa mfumo wa mzunguko wa amygdala na limbiki kama matokeo ya kutafakari juu ya Mungu wa upendo. Sayansi inathibitisha yale ambayo Biblia imetuambia. Timothy Jennings, jinsi televisheni na Mungu mwenye hasira, mwenye ghadhabu anavyoharibu ubongo wako. Tunapopata kuwezesha mizunguko yetu ya hofu au hisia hasi katika mizunguko yetu ya viungo kama vile tamaa, kijicho, wivu, hasira au uchokozi, gamba letu la mbele huharibika. Sawa? Tunakuwa na uwezo mdogo wa kumwelewa Mungu na taratibu zake. Hivyo uoga huharibu ukuaji wa kiroho. Dawa ya hofu imetolewa katika maandiko. Some Yohana wa kwanza 4:18.
Yohana wa kwanza 4:18 anasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na wenye hofu na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Na mwenye hofu Ehe. Jinsi hii inavyofanya kazi imejadiliwa katika sehemu za awali za somo hili na imeunganishwa sana na mtazamo wetu wa tabia ya Mungu. Nimekuwa na watu wa kuniambia mambo kama mada ya tabia ya Mungu sio muhimu sana. Eti tunaongelea sana upendo wa Mungu bwana, sio muhimu. Hata hivyo, Sabato ni muhimu zaidi. Je, Sabato ni ya nini kama sio wakati wa kukaa na Mungu na kumjua na kumthamini zaidi? Hebu nisomee Yesu alimwambiaje aliwaambiaje hao watu katika Marko 2:27.
Anasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Nisikiliza kwa makini. Yaani ujumbe wa mwisho wa rehema ni juu ya upendo wa Mungu. Wewe unayesema tusimjadili sana Mungu, tujadili Sabato, huko hata Sabato hujui kuitunza. Hapana. Sabato ilifanywa na Mungu wa upendo kwa faida yetu ili tumjue na sio kwa faida yake. Ikiwa utamtafakari Mungu wa upendo, unahitaji kumjua na kufahamu kwamba yeye ni upendo. Hiyo inaweza kusababisha nini? Yohana 17 mstari wa 3.
Anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kushughulika na hasi maalum. Sawa, hasi Baada ya kujadili hatua za jumla tunazoweza kuchukua ili kusafisha patakatifu petu, ni baadhi ya hatua gani tunaweza kuchukua ili kukabiliana na matatizo mahususi?
Maalum.
Nasikia?
Naam.
Haya. Anasema kwamba burudani, sawa? Bana, ulishapata muda baada ya kazi unaenda kwenye burudani. Yaani unaenda hata unasikiliza muziki. Wewe naona mke wako alichukua tu speaker. Kwa nini? Akisikiliza tu nyimbo tunashusha stress zote, sawa? Hii haimaanishi kuwa shughuli mbalimbali za kujifurahisha ni mbaya. Sote tunahitaji furaha fulani, lakini fikiria chanzo cha maana ya neno burudani. Kwa mfano amusement, si ndio? Muse, kitenzi kinachotumika bila kitu. Mused, musing. Kufikiri au kutafakari kwa ukimya kama kwenye somo fulani. Utaweza kuangalia katika dictionary.com. Burudani au makumbusho, kwa hivyo, inaweza kuzingatiwa kama kitu kinachomweka mtu katika hali ya kutofikiria, si ndio? Kama mimi nakuwa na makazi mengi ya kufikiri, lakini ninapopata mahali ambapo angalau nasikia kamuziki, angalau Ile misuli iliyokuwa imekaza inafanya nini?
Inashuka.
Inapata rilifu. Hapa kuna maelezo mazuri sana ya athari za chanzo kimoja cha burudani. Burudani ya maigizo au televisheni na sinema huamsha mfumo wa limbiki huku ikipunguza shughuli ya gamba la mbele. Si unakuwa unapokea daima, unapokea vitu vya kufikiri. Na ndio maana wakati mwingine nimwambia kijana mmoja benki kwamba chukua simu zako, funga, si ndio? Nenda mahali fulani ambako ni nje na mji, kaa siku 3 4, utarudi ukiwa nini? Mpya. Kwa nini? Ile always thinking, daima kufikiri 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 inasimama. Kwa hiyo burudani, unasikia, ya maonesho huchochea hisia za mwitikio, huchochea kucheka, kulia, kuogopa, hasira, kuudhiwa, kufadhaika, kusisimuka au majibu mengine ya kihisia, na wakati huo huo kusimamisha hoja yako muhimu. Na nguvu za mwitikio wa kihisia zinavyokuwa kubwa ndivyo programu inavyokuwa bora. Ubongo na mwili haviwezi kutofautisha kati ya kurusha mizunguko ya hofu katika hali halisi ya mkazo ya maisha au wakati mizunguko ya hofu inapowaka kutoka kwenye programu ya TV inayoongeza mkazo. Matokeo ya kibiolojia kwenye ubongo na mwili ni sawa. Hii inamaanisha kadiri muda unavyotumika kutazama runinga na kadhalika, ndivyo uanzishaji zaidi wa mfumo wa limbiki na maendeleo kidogo ya gamba la mbele. Baada ya muda, mzunguko wa limbiki huimarika huku gamba la mbele, unasikia? Huku gamba la mbele halijakuzwa na kwa hivyo uwezo mdogo wa kutuliza mfumo wa limbiki. Siyo hivyo tu, burudani ya maigizo huleta mawazo ya uongo ambayo huamsha isivyofaa baada ya kutuliza mizunguko ya hofu ya ubongo. Hiyo ni Timothy Jennings, Jinsi Televisheni na Mungu Mwenye Hasira, Ghadhabu Anavyoharibu Ubongo Wako. Yaani unatakiwa wakati mwingine nisikilize, hujasikia watu wanasema relax. Kwa nini mtu mkorofi kama hawa ma RPC wachukua kwenye retreat wakae huko kidogo? Yaani kila siku ni maruga mabaya mabaya tu ya kuamrisha, sawa? Yaani ile cortex, sawa, gamba la juu, sawa, linavyopokea linatakiwa nalo kupumzika. Huu mwili unahitajiwa kupumzika, kurelax, na ndiyo maana tunalala eti. Kwa nini tunalala usiku? Tusingeendelea kufanya kazi tu. Kwa nini siku ya Sabato tunapumzika? Ili mwili uweze kufanya nini? Kujiumba upya. Ukuaji mdogo wa gamba la mbele unaweza kuwa na athari kama wasemavyo wengine ya kuwageuza watu kuwa kondoo. Kujua madhara ya pumbao na vyombo vya habari kwa ujumla kunaweza kutusaidia ikiwa tutachagua kupunguza udhihirisho wetu na hivyo kusaidia kuhifadhi utendaji wetu wa akili. Akili inahitaji kufanya nini? Kupumzika. Hatia. Umeshawahi kusikia kuhisi hatia? Watu wengi wanasumbuliwa na hatia juu ya makosa ya zamani. Tunapaswa kufahamu kwamba Mungu ni mwingi wa rehema. Kulingana na msamaha wa kibiblia, Mungu daima husamehe kila dhambi. Usiwe kama Kaini ambaye hakuamini kwamba anaweza kusamehewa. Alisemaje? Uovu wangu ni mkuu kuliko kusamehewa, si ndio? Mwanzo 4:13, KJV, usomaji wa pambizo katika baadhi ya matoleo. Na usiwe kama Daudi, sawa, ambaye kwa mwaka mzima hangeshughulika na hatia yake juu ya uzinzi wake na Bathsheba na mauaji ya Uria, hata alipokuwa akiteseka sana. Nisomee Zaburi 32 mstari wa 3.
Zaburi 32
Mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kunguruma kwangu mchana kutwa.
Unatenda dhambi unazuia wala huitubu, si ndio? Mwaka mzima Daudi ameficha dhambi tu ya uzinzi.
Naomba nibonyeze yako. Nibonyeze yako kaswitch. Tayari rudishe chini. Yes.
Anasema kwamba kuwa na hatia kunaweza pia kusababisha hofu, hofu ya kugunduliwa au kuadhibiwa.
Naam.
Mungu tayari anajua yote uliyofanya na wala hata kuadhibu kivitendo. Hata hivyo, kunaweza kuwa na matokeo mabaya ambayo huja kwa asili kutoka kwa dhambi zetu. Nisomee Galatia 6 mstari wa 7.
Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Aibu, sawa? Sote tumefanya mambo ya aibu ya kutaabisha ambayo tungependelea kusahau, na kwa hakika hatuna wasiwasi kwa wengine kujua juu yake. Hofu ya kuaibishwa inaweza kutuzuia tusikubali makosa kwa wengine, lakini hilo halipaswi kutuzuia kutoka kwa Mungu ambaye tayari anajua hasa kile tulichofanya, ikiwa ni pamoja na nia zetu. Kufahamu kwa usahihi kwamba Mungu haangalii kuadhibu bali kutuponya kutokana na madhara ya dhambi kunaweza kuleta tofauti kubwa. Kwa kweli Mungu atafanya yote awezayo hata kutuokoa kutokana na uwezekano wa kuhisi aibu. Hakuja kwa Adamu na Eva kwenye bustani akiwashtaki kwa dhambi. Badala yake alikaribia kwa swali la upole. Mwanzo 3:9 nisomea hapo.
Mwanzo 3 anasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Kwani asingemwambia kwa nini umekula matunda, uko wapi? Mungu anataka ujiulize, sasa nijibuje? Unatoka guest house, uko wapi? Unajibuje? Nilijiona nimekuja guest house sasa nikaona aibu, si ndio? Alimtuma nabii Nathani na mfano ili kumsaidia Daudi hatimaye kuona na kukiri dhambi zake mwenyewe. Wakati Simoni Farisayo alipokuwa akifikiria kushutumu mawazo ya mwanamke anayeosha miguu ya Yesu, Yesu hakumkemea waziwazi mbele ya wageni wake, bali alisimulia hadithi ili kumuonesha Simoni kosa lake. Nimekuwa na maoni kutoka kwa watu kwamba Mungu lazima afute na kusahau kila dhambi ambayo tumewahi kufanya. Yaani alisema labda kutokana na hofu ya kufichuliwa dhambi hizo. Lakini kwa mfano dhambi za Daudi zimeandikwa katika Biblia. Si dhambi za Daudi zimeandikwa katika Biblia? Je, swali, Biblia itazuiliwa kutoka kwetu mbinguni? Eti Biblia haitakuwepo mbinguni? Karibu Je, mfano wa Daudi huusomi?
Unasomeka.
Je, Sulemani hatajua wazazi wake wa kidunia walikuwa akina nani? Baba si alizini na nani na mama yangu, si ndio? Je, Daudi na Bathsheba hawatamjua yeye ni nani? Nisomee Zaburi 103 mstari wa 12.
Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zenu mbali, Alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Dhambi zetu. Kuondoa dhambi zetu kutoka kwetu sio kuzungumza juu ya rekodi ya dhambi zetu, sio kuandika upya historia. Badala yake inahusu kuondoa mielekeo ya dhambi tuliyo nayo kama ilivyojadiliwa katika sehemu za awali za somo hili juu ya utakaso wa patakatifu. Kumbuka, Mungu sio mshtaki, ni shetani, kulingana na Ufunuo 12 mstari wa 9 hadi wa 10. Mungu anachohangaika nacho ni kuondoa mielekeo ya nini? Ya dhambi. Hiyo dhambi iliyoitenda, hiyo rekodi yake sio kwamba ataisahau, anaijua. Lakini kuondoa dhambi kama mashariki ilivyo magharibi, maana yake mielekeo ile ya dhambi iweze kuondolewa. Twende na majuto. Hisia za kujuta kwa kosa lililofanywa zinaweza kulemea sana mtu. Huwezi kutengua yaliyopita. Kumbuka, Mungu anakusamehe dhambi zako zote, kwa hivyo jisamehe mwenyewe na uendelee na maisha. Sisi sote hufanya makosa. Tuna mifumo mingi ya tabia mbaya na njia za kufikiri ambazo, nasikia jamani, ambazo hutuvuruga. Nisomee Zaburi 103:14.
Maana yeye anatujua umbo letu, anakumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
Mungu anajua kabisa udhaifu wetu. Jambo kuu ni sisi pia kuzifahamu na kushirikiana na Mungu katika mchakato wa utakaso. Sheria nzuri wakati wa kufanya uchaguzi ni kutoamua kamwe kufanya kitu ambacho utafanya au hata unaweza kujutia baadaye. Amua kila wakati kuchagua chaguo bora zaidi katika siku zijazo. Hata fanya maamuzi kabla ya hapo itakusaidia usifanye kosa ambalo utajutia baadaye. Nisomee Yeremia Ayubu 31 mstari wa 3.
Ayubu 31
mstari wa 3.
Mstari ni wa 3.
31 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza anasema, nilifanya agano na macho yangu, basi Nawezaje kumwangalia msichana?
Macho, si unaona msichana anapita, lakini nimefanya agano na nini?
Na macho yangu.
Tuje kwenye ubinafsi, sawa? Ubinafsi unaweza kutokea kwa kutotumaini ahadi za Mungu za kutuandalia mahitaji yetu. Tunahitaji kujifunza kuelewa kweli upendo wa Mungu kwetu na shauku yake ya kututunza. Nisomee Petro wa kwanza 5 mstari wa 7.
Anasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Na Mathayo 6 mstari wa 8.
Basi msiwe kama wao, kwa maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjayaomba.
Dawa ya ubinafsi ni kuwafanyia mambo wengine. Tunapotambua baraka inayotokana na hilo, tutakuwa na mwelekeo zaidi wa kuwafikiria wengine, si ndio?
Amina.
Ondoa ubinafsi, wengine kwanza.
Kwanza.
Kujithamini kidogo, kujithamini na picha tunayoipata.
Naam.
Dhana yetu ya kibinafsi inaathiriwa sana kujifunza kwetu mapema. Mtoto huingia ulimwenguni na kimsingi ni meza tupu au tabula rasa au kutumia histiari ya kompyuta, diski tupu. Wewe bana, si ulichukua zile external hard disk? Ikiwa haijaweka data ni tunasemaje?
Haina kitu, deski tu.
Haina kitu. Tunasema tabula rasa au empty slate, mfuko, yani unaona ubao kama hujaandikwa. Sasa ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Nyingi ya dhana zao binafsi hupatikana kutokana na mwingiliano na wengine. Madhara ya matukio mbaya ya utotoni ACEs yamefanyiwa utafiti wa kutosha. Yanaweza kuwa na athari kubwa katika maisha ya mtu. Haya yanaweza kupingwa kwa hisia ya kukubalika kutoka kwa Mungu. Hakika maoni yake juu yetu ndiyo yaliyo muhimu zaidi. Bila shaka hilo linahitaji kumwamini yeye na wema wake, tabia yake ya kweli. Aya hii inaweza kutumika kwa kila mmoja wetu. Nisomee Yeremia 31 mstari wa 3.
Naam, nimekupenda kwa upendo wa milele.
Kwa upendo.
Kwa hiyo nimekuvuta kwa fadhili.
Pia zingatia haya, Yohana wa kwanza 4:19.
Sisi tunampenda kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza.
Na Wathesalonike wa pili 2:16.
Basi Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu ambaye alitupenda na kutupa faraja ya milele na tumaini jema kwa neema.
Na Waefeso 2:4.
Lakini Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, kwa upendo wake mkuu alitupenda.
Aliyotupenda. Sisi ni wa thamani machoni pake, si kwa sababu ya thamani tuliyo nayo ndani yetu, bali kwa sababu yeye ni mwenye upendo sana na anawathamini viumbe wake wote.
Amina.
Yeyote ambaye ameathiriwa na matukio mabaya katika maisha yake anaweza kufaidika sana kwa kutafakari kwa muda kila siku juu ya tabia ya ajabu ya Mungu. Hasira au uchungu. Labda umesikia msemo huu, kushikilia hasira ni kama kunywa sumu na kutarajia mtu mwingine kufa eti. Unajua hasira? Yaani wewe unamkasirikia mtu, yeye ameenda huko amesahau, wewe bado umekasirika. Yaani baada ya kumpa yeye sumu afe, wewe ndio unajipa sumu, yeye anaendelea kufanya ni kunenepa. Chanzo asili kisichojulikana, sawa? Ni kweli kinadharia unaweza kuwa umeshikilia hasira moyoni mwako na mtu unayemkasirikia hata hajui. Kisha uharibifu unatokea wapi? Ungekuwa moyoni mwa mtu mwenye hasira. Na hisia hizo zimehusishwa na matatizo ya kimwili hasa yanayohusiana na moyo na hatari ya kiharusi na kupungua kwa mfumo wa kinga. Maandiko yanatuambia tuwe wakarimu katika nini? Tuwe wakarimu katika kusamehe kwetu. Sawa?
Amina, amina.
Nisomee nini? Hiyo katika Mathayo 18:21 hadi 22. Nisomee hapo.
Anasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Anasema hata mara saba. Mstari wa 22, Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata mara saba, hata saba mara 70.
Hata saba mara sabini. Asante.
Kiburi, sawa? Hii ndiyo dhambi iliyosababisha kuanguka kwa Shetani.
Naam.
Ezekieli 28:15 hadi 17 nisomee.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nitakutupa chini, nitakuweka mbele ya wafalme wapate kukutazama.
Asante. Ikiwa kiburi kinaweza kusababisha anguko la mmoja wa malaika mkuu zaidi mbinguni, ni jambo la kuwa waangalifu sana kuhusu hilo. Nisomee Wakorintho wa pili 10:12.
Kwa maana hatuthubutu kujihesabu wenyewe wala kujilinganisha na wengine wanaojisifu wenyewe.
Suluhisho la kuwa na hisia ya kutostahili ni kutambua thamani yetu katika makadirio ya Mungu.
Amina.
Tunapaswa kutambua kwamba tunathaminiwa sana machoni pa Mungu. Pamoja na haya yote, alitoa kafara kubwa ili kutuokoa kutoka kwenye njia ya uharibifu.
Amina.
Nani ameketi juu ya kiti cha enzi? Bwana, unajua kiti cha enzi kwa ndani yako?
Kiti cha enzi ndani yangu.
Ehe, niambie.
Kiti cha enzi ndani yangu ni katika mawazo yangu.
Ya, bwana, dhamiri, si nilikwambia sijui lini, dhamiri ndiyo kiti cha enzi cha nani?
Ambayo. Naam, Cha Mungu.
Njia moja ambayo huenda umesikia kuhusu pambano la kushinda dhambi ni katika swali kama hili: ni nani aliye katika kiti cha enzi cha moyo wako, si ndio? Huenda umesikia kitu kama hiki. Akili ndogo inachukuliwa kuwa ina uhusiano wa moja kwa moja na nguvu isiyoweza kupimika inayojulikana kama akili ya pamoja. Hivi ndivyo watu wa kizazi kipya wanaweza kuzungumza, lakini kuna nguvu huko nje zaidi ya kile tunachoshikilia wenyewe. Hebu nisomee Paulo anasemaje hapo?
Paulo.
Nisomee hapo Paulo anasemaje bwana?
Naam, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Anasema juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni Waefeso 6:12.
Swali basi ni nguvu isiyo na kipimo kutoka kwa chanzo gani? Inafurahisha jinsi baadhi ya waandishi na wanamuziki na kadhalika walivyopata maneno na maneno yao. Walivyopata maneno na maneno yao. Kwa mfano, Stephen King, mwandishi wa riwaya za kutisha, anasema kwamba wazo litamjia kwa kitabu na anasukumwa kuketi na kuanza kuandika. Wakati mwingine mimi huandika kwa wiki moja bila kuacha kula au kwenda chooni au kulala kidogo hadi kitabu kitakapomalizika. Ni kana kwamba inaamuliwa kwangu. J.K. Rowling, mwandishi wa safu ya Harry Potter, anasema ilikuwa kama vile nilikuwa nikiamuru. Kumbuka kwamba sisemi kuhusu hali ya wokovu wa watu binafsi kama vile ninaonesha, nasikia nguvu na ushawishi unaweza kubeba juu ya mtu ikiwa watajifungua wenyewe. Nguvu dhidi ya ushawishi. Mapambano kati ya nguvu mbili zinazopingana hayahusu mamlaka au Mungu angeshinda zamani, si ndio? Eti kwani Mungu na shetani nani ana wafuasi wengi? Nani anajua kubishana sana? Si shetani? Mbona hajashinda? Yanahusu zaidi ushawishi, na kwa sababu Mungu hulinda kwa uangalifu hiari zetu, mwelekeo ambao kila mtu anaenda unaamuliwa na matendo yake mwenyewe. Nasikia? Nisomee wa Filipi 2:12 na 13.
Anasema kwa hiyo wapenzi wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kuitimiza kusudi lake jema.
Mtimize.
Anafanya kazi ndani yetu kupitia dhamiri zetu, akijaribu kutushawishi tuegemee upande wake, lakini kila wakati akituacha huru kuchagua. Bob Dylan, mshawishi mwingine katika utamaduni maarufu, ana wimbo You Gotta Serve Somebody na kwaya, lakini itabidi umtumikie mtu fulani. Ndio hakika utaenda lazima kumtumikia mtu kweli. Inaweza kuwa ni Ibilisi au inaweza kuwa Bwana, lakini itabidi umtumikie mtu fulani. Somea Yohana wa kwanza 4:6.
Yohana wa kwanza 4:6 anasema, sisi tu wa Mungu, yeye amjuaye Mungu hutusikia, asiye wa Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho wa upotevu.
Ehe. Naona una uchaguzi, lakini unapaswa kuufanya kwa uangalifu kama hali uchaguzi msingi unaokuja na mfumo wetu wa uendeshaji. Ni ubinafsi ambao kwa hakika sio njia ya Mungu. Ufahamu wetu pia huathiriwa na kile tunachozingatia kwa uangalifu, na bila shaka na hisia zetu tano ambazo tuna udhibiti mkubwa. Haja ya kufanya maamuzi makini. Je, unaweza tu kumwambia shetani atoke na aendelee kuishi kama shetani na kumpuuza Mungu na kutarajia kwamba shetani ataondoka kweli? Hujasikia wale wakole wanasema kwa jina la Yesu toka, toka, shetani nenda. Ehe, usipomkaribisha Mungu shetani huyo huyo anarudi.
Naam.
Unaweza kumpa ruhusa ya kukushawishi kwa chaguzi zako za kila siku. Chaguo bora ni, mnasikia? Nisomee hiyo nukuu hapo.
Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Hiyo ni Mithali 3:5-6, si ndio? Athari kwa ushuhuda wetu, si ndio? Tunapaswa kutambua kwamba dhambi zetu, hata zile zinazoonekana kuwa ndogo, mara nyingi zinaweza kuwa na matokeo kwa wengine na kuharibu ushuhuda wetu kwao. Na ikiwa tumeumiza wengine, tunapaswa inapofaa kufanya marekebisho. Fikiria hadithi ya Zakayo mtoza ushuru, sawa? Nisomee Luka mstari wa 19 mstari wa 8.
Anasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
Ehe, hiyo ni public confession, si ndio?
Naam.
Aliazimia kufanya marekebisho, na kwa kuwa tangazo lake lilitolewa hadharani sana, lilitoa ushahidi wa badiliko lilokuwa limetokea ndani yake. Zakayo alikuwa ameona kiwango cha kutakaswa kwa patakatifu pake.
Amina.
Tutaendelea kesho na yamebakia masomo mawili kufika namba 10. Tutakuwa tumemaliza na nini? Na mfululizo wa kutakaswa kwa patakatifu.
Patakatifu. Amina.
Akili yako isiende kwamba ni mbinguni ndipo panapotakaswa. Ni mimi hapa. Na huu mwili wangu umegawanyika, umeumbwa katika sehemu ngapi? Mbili.
Mbili. Amina.
Sawa, moja inapokea, nyingine anahifadhi. Yani kila kafara inapotolewa, sawa, information zinazokuja kuna mahali zinapopokelewa. Ukiziendekeza zinaweka kwenye nini? Subconscious. Zikisha kaa kwenye subconscious, si tulikuwa tunaongea siku ile kwamba wewe umejifunza kuendesha basikeli. Baada ya miaka 3 utakuwa umesahau.
Hapana.
Bwana, ngoja niulize swali.
Kama kawaida.
Tangu hebu wewe sasa hivi huko kijijini uliko ulishaona mzinzi alisahau dhambi ya uzinzi?
Hapana.
Eh?
Hamna.
Kwanza ulishaona mzinzi aliyetubu?
Sio rahisi.
Eh?
Hakuna.
Yaani ukishaangukia huko, hayo mazoea ya kitapeli kuja kuyasahau sio leo. Haya, tutaendelea kesho na nataka kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 plus 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani tunaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua, nasikia, Umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe hujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo inayopita kwenye skrini na mitandao ya kipesa ndiyo inayopita kwenye skrini. Weka debuye, naomba ni wasomee wale wanaotumia redio.
Naam, namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. M-Pesa ni 0758 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774.
Asante, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi mpaka kesho.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakuomba utufariji daima, tupatie Roho wako Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wetu daima. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.